Kwa moja kwa taarifa yetu kuu ni kwamba siasa za kubuniwa kwa kikosi kipya cha kuongoza tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC zimeendelea kusheheni hasa kutoka kwa viongozi walio katika mrengo wa upinzani. Mwanahabari wetu Edward Nyamu anaarifu, huku wa hivi karibuni akiwa ni naibu rais aliyebanduliwa madarakani Rigathi Gachagua, ambaye ameeleza kuwa ni kinyume cha katiba kuhairisha kubuniwa kwa IEBC.
Kadri maandalizi ya kutengeneza chama au muungano utakaowania nafasi ya urais dhidi ya Rais William Ruto unapoendelea, wasiwasi wa kubuniwa kwa kamati ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC umeendelea kuonekana baina ya viongozi, hasa wale wa kutoka mrengo wa upinzani. Kama inavyostahili, IEBC inafaa kutengenezwa miaka 3 kabla ya uchaguzi, na kulingana na naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua, serikali ya Rais Ruto imeonyesha uoga, kwani kufikia sasa haijaanza mchakato wa kuwatafuta makamishna wapya.
Mambo ya IEBC, Senator Methu amesema, an election is as credible as a process. Kriegler report walisema the Electoral Commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka 2 unusu, hakuna IEBC, and people can read mischief. Kwa nini IEBC hapana wekwa? So we are calling for the constitution of IEBC urgently and as of yesterday.
Wandani wa Gachagua wameonekana kutishia kugura chama tawala cha UDA kwa kile walichokitaja kama ukosefu wa imani na chama hicho. Mrengo wa Mount Kenya unaoongozwa na Rigathi Gachagua awali ulieleza kuwa ifikapo Januari watawasilisha msimamo wao mpya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Ikiwa mpaka watu wakubwa sana, majaji wa Supreme Court, wamesema Kenya hii haiwezi kuendelea kama hakuna IEBC. Na wewe kama rais umepatiwa nafasi ya kuweka IEBC. Weka IEBC kama hakuna kitu unaficha. Na wacha kuambia watu ati unataka mwaka 7. Mimi nimechaguliwa miaka 5 na inatosha. Unajua mimi na senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa tuliwekwa kwa DCI. Tuliwekwa kwa DCI siku mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, ati kwa sababu tumesimama na Rigathi Gachagua.
Na hiyo Wakenya wakiuliza, si ati wamefanya makosa, ni kwa sababu ni haki yao.
Gachagua na wandani wake vilevile wamewataka viongozi kutowazomea Wakenya na makanisa, wakieleza kuwa matukio hayo yatachangia wao kuondolewa uongozini katika uchaguzi ujao. Gachagua, ambaye alionekana kuelekeza siasa zake kwa rais, amemtaka kuwa mtulivu na ambaye hakashifu makanisa na Wakenya kwa kupinga miradi yake.
Wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea, si tutakwisha? So we want to encourage the Church of Christ to continue standing with the people of Kenya. Na tukitaka kuuliza serikali yetu, tafadhali be tolerant to divergent opinion. Hao Wakenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working.
There are some who are blaming the government. Now, when there's an injunction, the government is not able to do anything. So we request those who filed those cases to go and reach an out-of-court settlement so that the injunction is lifted and we can move towards reconstituting an IEBC.
Joto hili la siasa sasa linaendelea kuzua gumzo iwapo serikali hii ya Rais Ruto itaweza kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya, kwani kufikia sasa taifa limeonekana kukwama katika siasa za mirengo, Wakenya sasa wakisalia kwenye njia finyu hasa kutokana na hali ngumu ya maisha. Edward Nyamu, Runinga ya KU.